Special message to President Uhuru Kenyatta, President wa nchi ya Kenya, pamoja na mkuu wa wanajeshi wa nchi ya Kenya, pamoja na mkuu wa polisi wa nchi ya Kenya. Sawa, nisikilizeni. Ndiyo. Nimeumizwa mimi pamoja na Western Governments, pamoja na Human Rights Watch and Amnesty International and the European Union together tumeumizwa na vitendo vyenye yule bwana ametendewa na wanajeshi wa Kenya pamoja na wapolisi wa Kenya. Yule bwana aliyekuwa ameshika bango la protest akiwa anaandika yeko kwamba iko na protest kuhusu nani chakula, kwamba ini Kenya vyakula vimepanda bei, kwamba nani serikali ikaambie watu wa nani wafanyabiashara wakashushe bei wasivipandishe, kwamba Wakenya wanakufa kwa nani, wanakufa kwa njaa. Niliona jinsi wanajeshi walienda wakamkamata wakamtoa kwenye alikuwa na protest, wakamuingiza kwenye gari saa vile mtu mwenye yani saa vile mtu mwenye criminal, mambo kama hayo. That is against humanity. Tunarudia tena, that is against humanity. And then I as your African Queen of Peace pamoja na European Union together and Western Government na Human Rights Watch and Amnesty International, si sote together tunasimama hatu tuki against wanajeshi wa nchi ya Kenya pamoja na polisi wa nchi ya Kenya kwa huo ubaya wao wanaozidi endelea kutendea wa Kenya. Rekodi za wanani za wapolisi wa Kenya, mabaya yao waliozidi endelea kutenda na wanaozidi endelea kutendea waraia, vyote tuko navyo, pamoja na wanajeshi wa Kenya wanavyoendelea kuua watu na kuua watu ambao sio wa nani majambazi, ambao sio wa terrorist, vyote tuko navyo, hatujavisahau. Ndiyo. Kwa nini wanajeshi wa Kenya na wa polisi wa Kenya wasingemwacha yule bwana aendelee kushika bango yake ili aendelee kuprotest kwa amani? Kwa nini? Kwa nini Mheshimiwa President Uhuru Kenyatta? Kwa nini Mheshimiwa mkuu wa wanajeshi wa nchi ya Kenya? Kwa nini Mheshimiwa mkuu wa polisi wa nchi ya Kenya? Kwa nini? Yule bwana ameprotest kwa amani, hakuinja wana na nani anyone, hakutendea vibaya anyone. Alikuwa anasimama pale anashika bango lake anasema serikali ya Kenya ikabidi nani, ikabidi ishughulike hii shida, njaa ikinaua Wakenya, mambo kama hayo. Hakufanyia mtu yoyote vibaya. Sasa kwa nini wa polisi walimshika na wanajeshi wakamshika wakamtia kwenye gari? Na kwa nini? Kwa nini? Kwa nini msingalimwacha aendelee kusimama pale? Why? Hiyo inapita inanionyesha kwamba serikali ya Kenya haiobey our human rights law in the international law. Inapita inanionyesha kwamba imeanza kuzikiuka. Imeanza kuzikiuka. Na especially wa polisi wenu na wanajeshi wenu hawaziobey. Inapita inanionyesha kwamba mlipatia nani wa polisi wa feki ama wanajeshi wa feki kuwapatia kazi. Inapita inanionyesha. Kwa nini huyo bwana wasingalimwachilia pale ili anani aendelee kuprotest kwa amani? Kwa nini nyinyi serikali ya Kenya msingalimsikiliza mkamwambia kwamba rudi nyumbani, tunaenda kunani? Tunaenda kujadiliana kwa hii tatizo, tutaangalia namna ya kuisolve. Kwa nini? Kwa nini polisi na wanajeshi wa wenu walienda wakamtoa pale yule bwana na kumtendea vibaya vile? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Iweje mtu ambaye iko na protest kwa amani, iweje akashikwa sawa vile mtu mwenye amenani, sawa vile mtu ambaye ni mterrorist ama sawa vile mtu ambaye amefanya kosa? Iweje? Si mungemwacha azidi endelea kujisimamia pale, ye mwenyewe akichoka, akisikia kwamba iko ready kurudi nyumbani, angejirudia nyumbani. Kesho kutwa ama angerudia tena, angerudia mpaka mungemsikiliza. Kwa nini hamungelimwacha hivyo? Nani aliyewaambia muende mkamshike? Ni nani? Tangia leo naomba nikwambie President Uhuru Kenyatta na mkuu wa wanajeshi wa nchi ya Kenya na serikali ya Kenya, tutakapowachukulia hatua kali za kiinternational, Msije mkatuambia I'm very sorry, tunaomba mfute makosa yetu, tunaomba msamehe serikali ya Kenya, tunaomba msamehe vya nini? Hakuna vya msamaha. Buku ya makosa ikisha jaa, hakuna vya kuifuta tena. Narudia tena, buku ya makosa yenu ikisha jaa, hakuna vya kuifuta tena. Nakumbuka Mheshimiwa President Uhuru Kenyatta tulipokuwa na president wengine, ulipokuwa unasema kwamba ase tufute makosa ya nani ya serikali ya Zimbabwe, mara tufute ya Sudani, mara tufute makosa ya nani, sijui kama ni ya nani, ni ya nchi moja ya huko Amerika, nadhani kama sikumbuki. Ndiyo, ase tuyafute. Hatuwezi kuyanadi, hatuwezi kuyafuta. Ndiyo. Kwa sababu nani anayewaambia wanajeshi wenu, wa polisi wenu ama wafanyakazi wenu wa serikali wakatende ama wa president wa moja wengine ambao ni wa nani, ambao ni wakunywa damu, ambao hawaobe wa international law and human rights? Nani anayewaambia mkiuke hizo sheria? Ni nani? Ni nani? Tukisha wachukulia hatua kali, baadaye mnakuja mnasema we are very sorry nini na nini. Napenda niwaambie next time hakuna vya I'm very sorry. Ndiyo. Tukisha kuchukulia hatua kali hakuna vya I'm very sorry. Sijui kama Mheshimiwa President Uhuru Kenyatta unanisikia. Ni heri uwaambie wa polisi wako wajirudie na wanajeshi wako wajirudie. Wasipojirudia wakaendelea kuzidi kutendea vibaya wa Kenya na waraia wengine, tukija kuwachukulia hatua kali, hakuna vya msamaha, hakuna vya I'm very sorry. Narudia tena, hakuna vya msamaha, hakuna vya I'm very sorry. Hatutaendelea kuvumilia nani wa polisi wenu na wanajeshi wenu wazidi endelea kuua waraia wa Kenya na waraia wengine, alafu wazidi endelea kunani paske wazidi endelea kunyanyasa waraia na kuwafanyia ule ujinga kama wenye wametendea yule bwana, hivyo hatutaendelea kunani kuvivumilia. Ninachotaka Afrika ipate ni amani. Ninachotaka Waafrika wawe na freedom and right. Ikabidi waraia wenu muwasikilize. Muwasikilize probleme zao, na mkisha wazisikilize ikabidi mkazisolve. Hapana huwa raia wakiwa wana protest kwamba wana njaa, wana nini, wana probleme fulani, wanawaambia, alafu mnaenda mnawakamata, mnawafunga, mnaenda mnafanya kesho kutwa mnaenda mnaenda mnasema kwamba mnataka kuwa wa president, mnataka kuwa wa nani, mnataka kuwa wa paske wa leaders, mnataka kuwa sijui watu fulani, baadaye mnaenda mna nani asewa wachague mtu ambaye hawajali, ambaye anawauisha njaa, ambaye wa polisi wake wana nani, wanampatisha sura mbaya na kuua waraia na kutendea vibaya waraia, mara wanajeshi kuua waraia. Hiyo mtu kweli itakuwa ni aje? Sawa, mengine taongea kwenye next video. Asanteni sana. Queen wa Amani ya Afrika, Evelyn. Merci.